Kijiji cha Maungu, eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta. Familia ya Hassan Ibrahim ikikadiria hasara ya takribani zaidi ya milioni 1.4. Hii ni kutokana na mauaji ya mifugo wao aina ya ngamia ambao hulishwa katika mbuga ya malisho ya Sagala Sagala, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Julius Mariki.
Hassan Ibrahim amesikitikia tukio la kustajabisha ambapo kumekuwa na matukio ya kutisha ya kuwaua kwa hali ya kinyama ngamia nyakati za usiku. Tukio la hivi punde likihusisha ngamia wa 7 chini ya miezi 6 na wiki hii ngamia wawili wameuliwa. Ametaja matukio hayo kuwatia hofu ya kiusalama, akidai wana haki ya kulindwa kama Wakenya wengine.
Sisi ni wana Kenya kama wa hawa. Tuko hapa tunalipa range fee na tunalipa ushuru, tunasoma watoto yetu hapa Maungu, ni iko haki ya kama Kenya nyingine. Sasa sisi iko shida yetu, tulalamiko yetu sisi iko dhuluma kubwa. Mfugo yetu kati ya ranch hakufanya vibaya, hakuingia shamba ya mali ya kulima huko hapa pori.
Kulingana na familia hiyo, jamii hiyo imekuwa ikifanya shughuli zao za malisho kwa zaidi ya miaka 20 huku ufugaji ukiwa ndio kitega uchumi chao.
Hiyo ngamia imetoka kwa boma, ikuwa usiku na lala, imefukuzwa. Sasa ngamia ikikataa kwenda mbali ndio imeangusha hapa, imekatwa mguu, ikianguka tena imekatwa shingo, ndio imekatakata. Subuhi wale wamekata, imekuja mpaka kuchukua nyama, ndio wengine tumeonana hapa, imetoroka, viatu amewacha hapa. Hiyo shida yetu, serikali uone hiyo shida yetu, sisi ni Kenyan citizen. Tusaidie serikali na sisi tukae amani vile Kenya nyingine wanakaa.
Kauli zao zimesisitizwa na Idris Mohamed, mwanaharakati na kiongozi wa kijamii eneo la Maungu, ambaye amekemea matukio hayo akitaka Wizara ya Usalama na ile ya Kilimo na Ufugaji kuingilia suala hilo, kwani imekuwa tishio kwa usalama wa ufugaji kutokana na hasara iliyowapata.
Katika wiki ni ngamia 2, katika miezi moja inakatwa ngamia 3. Kwa hivyo tunavumilia na hiyo shida.
Zaidi ya ngamia 7 zimeuliwa, na ukiangalia ngamia moja ni 200,000. Kwa hivyo ukipiga hesabu 200,000 kwa ngamia 7, hiyo ni 1.4 million na ni hasara. Na hawa jamii yetu ya Somali tunategemea cash crop yetu ni mifugo. Kwa hivyo ikiwa sasa mifugo inakatwa, hiyo ni hasara kubwa. Kwa hivyo tunaambia waziri wa usalama na waziri wa mifugo ya kwamba tunataka haki itendeke, kwa sababu hapa tuko ndani ya ranch.
Hata hivyo, wamesema wamepiga ripoti kwa kituo cha polisi cha Maungu wakitarajia uchunguzi kuanza mara moja. Julius Mariki, TV47, eneo la Maungu, kaunti ya Taita Taveta.